Lakini niwaombe wana Dodoma, maofisa wakaguzi na askari, lakini naamini na kamati ya ulinzi na usalama, tuendelee kumpa ushirikiano kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Hili jeshi la polisi, mimi bado ni polisi japo majukumu mengine, lakini tuendelee, niwaombe tumpe ushirikiano ili amani na usalama katika mkoa wetu wa Dodoma iendelee kutamalaki. Nikuombe RPC Dodoma, kwa sababu nimeshakukabidhi wewe ndio RPC Dodoma, sio kabidhiana. Tuliongea mambo mengi, lakini nikuombe endeleza upendo, lakini maofisa na wakaguzi na wote mliopo hapo tufanye kazi kama timu ya pamoja, kama mkoa. Sisi hatulingani, hata vidole havilingani, lakini tuwe fanye kazi kama timu ya pamoja ili jeshi la polisi Tanzania liendelee kudumisha amani na utulivu, na wajibu wetu ni kulinda maisha ya raia na mali zao.
Sisi jeshi la polisi tunajua tuna jukumu hilo kubwa la kuhakikishia amani, utulivu na usalama. Tutafanya hivyo kwa kuzingatia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukizingatia sheria za nchi hii na pia tukizingatia maadili ya afisa wa polisi, lakini pia tukizingatia huduma bora kwa mteja. Hivyo natoa tena hakikisho kwa wananchi wote kwamba muda wote tutakimbizana kuhakikisha kwamba tunakuwa salama, na hata pale uhalifu unapojitokeza sisi tutoe majibu ya uhalifu huo kwa kuwabaini na kuwakamata wahusika na hatimaye kushughulika nao kwa mujibu wa sheria.
PC, kipindi ambacho umekuja Dodoma, unayo maelekezo ya moja kwa moja ambayo yametolewa na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na haya yamehusu jeshi zima la polisi. Tumemsikia akiwa anafunga mafunzo ya polisi pale Dar es Salaam. Alitoa maelekezo ya kuhakikisha ajali zinapungua au zinaondoka. Kwa hiyo umepata maelekezo ya Mheshimiwa Rais moja kwa moja ambayo ni maelekezo ya kuanza nayo, pamoja na kazi zako za msingi, lakini Mheshimiwa Rais amesisitiza jeshi la polisi lihakikishe tunapunguza au kuondoa ajali zisizo za lazima. Kwa hiyo najua mtajipanga kama mkoa ili kuhakikisha maelekezo yale yanatekelezwa na yanafanya kazi. Lakini hivi juzi akiwa anafunga Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia Mheshimiwa Rais wetu alitoa maelekezo moja kwa moja ambayo najua nayo ni maelekezo ya kuendelea nayo, ambapo alielekeza hatamani tena kusikia mtu kapotea na mtu nini. Najua tatizo hilo Dodoma halipo, na mimi naomba tulisimamie lisiendelee kuwepo wala lisitokee la watu kupotea bila kujua walikoenda. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini kama mkoa pia sisi tuna maelekezo ya mkuu wa mkoa tu ya leo ni kuwa tunatamani wizi mkubwa Dodoma hamna, ujambazi hakuna. Tunatamani hata vibaka vibaka hawa nao wajue Dodoma ni mahali pa utulivu. Hata wizi wa kuku tuukomeshe, hata wizi mdogo mdogo tuukomeshe. Tunasema tunataka Dodoma iwe ni crime free zone, sehemu ambayo watu wanatembea kwa raha, na ndio maana tumeanza juhudi za kuweka CCTV barabarani na maeneo mengine ili kuhakikisha watu wote wanaokaa Dodoma wanafurahia amani yao, utulivu wao na usalama wao. Kwa hiyo niwaombe sana jeshi la polisi ili tuendelee kumpa ushirikiano RPC mgeni ili aweze kufanikisha azma hii na matamanio ya vyombo vya usalama mkoa wa Dodoma, lakini matamanio ya rais wetu na nchi yetu kwa ujumla, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.